Dakika 90 za mchezo kati ya Ruvuma Queens wenyeji dhidi ya Baobab Queens zimekamilika hapa katika uwanja wa Majimaji kwa kutoshana nguvu kwa sare ya goli 1-1. Story haikuwa dakika 90 za mchezo huu. Story ilikuwa ni tukio ambalo lilijitokeza karibu dakika za mwishoni za mchezo huu. Daktari wa timu ya Baobab Queens alipompiga mwamuzi aliyekuwa akichezesha mchezo huu na kuzua tafrani kidogo, kama hivi ambavyo unatazama. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu hapa tumepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili, wao wakitoa tathmini yao kwa namna ambavyo wameona dakika 90 za mchezo huu. Kocha wa Baobab Queens yeye anasema ni ngumu kupata matokeo katika viwanja vya ugenini.
Kwa majina matatu ya Juma Maulid Kaba, team coach wa Baobab Queen. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuondoka na pointi moja. Mazingira ya mchezo kama mlivyoyaona na nyinyi wenyewe mlikuwa uwanjani hapa. Kwa hiyo lakini hata hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi moja, ni mapenzi yake yeye tu, wala sio kitu kingine chochote. Tuna upungufu kwenye kikosi, tuna wachezaji watano wako national team. Kwa hiyo kwa watoto wa kike ukiwa na wachezaji watano wako national team inakuwa kidogo kuna mapungufu, kwamba timu haiwezi concentrate kwenye ile yake ya kawaida yani. Kwa sababu wachezaji wa kike bado ni wachache katika nchi hii. Kwa hiyo ukipata watano ambao wako national team wameondoka wote, so timu itapungua nguvu fulani hivi.
Kwa maana hii tayari wachezaji wameshapungua katika michezo mingapi, na unaona kabisa mbele ya safari haiwezi kuathiri kwa namna moja ama nyingine?
Inaathiri sana kwa sababu nimeshapoteza michezo miwili, nimeshinda mmoja na bado na mechi nyingine, lakini sisi kama timu yetu wachezaji wanakuwa kuwapata ngumu wenzetu wa Simba na Yanga, wachezaji wao kwa hitaji wanawapata. Kama game ya juzi Mangila Simba na Yanga, wachezaji wote wako na national team. Kwa hiyo basi tutafanyaje sasa?
Kwa namna ambavyo umeona timu yako sasa na kuelekea kwenye mechi zijazo, matarajio yako ni yapi mwalimu?
Tunazidi kuimarika, tunazidi kuimarika siku hadi siku, na tunashukuru kupata point. Unajua kupata point eneo kama Ruvuma na mazingira kama ulivyoona ni kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi tungekuwa tuko strong, hali ingekuwa mbaya zaidi.
Kwa upande wa kocha wa Ruvuma Queens anasema wamekuwa wakistruggle hasa wanapocheza katika mechi za nyumbani, na wanachokifanya ni kuhakikisha timu inarudi katika rhythm yao ya kupata matokeo na kusalia katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata pointi moja tukiwa nyumbani. Sio nzuri sana, lakini cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Hatukutegemea kuipata pointi moja, lengo lilikuwa ni kushinda hii mechi. Kutokana na hali tuliokuwa nayo, nafasi tuliokuwa nayo, hii mechi ilibidi tushinde ili tutoke kwenye alama nyekundu kule, tukae mahali salama zaidi, kwa sababu tuna mechi inayofuata hapa tarehe 2 na Fountain Gate. Fountain Gate nao ni wazuri vile vile. Kwa hiyo kwa matokeo tuliyopata leo, bado kuna kazi ya kufanya ili kuweza kurekebisha hii timu tuweze kupata matokeo kwa mechi zinazofuata hizi.
Leo tumeshuhudia mabadiliko ya wachezaji kadhaa katika nafasi zao za kiuchezaji. Ndio mipango ilikuwa vile ama walifanya vizuri sana wakiwa mazoezini, lakini tukitazama ni kama deliverance yao ilikuwa ni ndogo sana ukifananisha kama wakicheza katika maeneo halisia.
Unajua watoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Tumecheza mechi mbili Mwanza, tukiwacheza kwenye nafasi hizo ambazo sio zao sahihi, lakini walionyesha moyo, walipambana kabisa, na sisi tukapata imani kwamba tupo ugenini wamecheza hivi, tukiwa nyumbani tukaweka hivi basi watacheza vizuri zaidi, tukaweza kupata matokeo, lakini naona mambo yamekwenda tofauti na tulivyotarajia.
Tukirudi katika rekodi, utagundua kwamba Ruvuma Queens ikiwa nyumbani inahangaika zaidi kuliko hata ikiwa ugenini. Kuna shida gani hapa?
Hilo hata mimi sielewi ni nini, lakini kweli hilo lipo. Tukiwa nyumbani matokeo kupata ni kwa tabu sana, lakini tukicheza ugenini tunakuwa free zaidi, tunacheza vizuri na watu wanachangamka na wanapata matokeo. Sasa sielewi kwa ajili ya nini hapa na nini na ugenini hapa na nini. Mimi mwenyewe kama mwalimu sijajua hadi sasa hivi sababu ni nini.
Mnafanyaje kurekebisha hilo sasa?
Tutaendelea kupambana ili tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani na ugenini.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina na hivi ndivyo ambavyo tumekujuza leo kutoka katika mchezo wa ligi soka ya wanawake Tanzania bara, mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji. Asante kwa sasa. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.